Vunja Bei una hatari.
Nashukuru sana.
Bana kaka. Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa Na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi kikubwa unaangalia, unaweka attention to details. Jezi details imenyooka sana kuanzia kitambaa, kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa. Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka. Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa kwa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa.
Inakwenda.
Kwa tuendelee tu kupambana na jezi feki kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika. Hata ukisema mimi nitaje watu 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu.
Watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba. Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi? Uko sawa?
Unaokota.
Naokota eh?
Unaokota.
Ah, basi. Na kiwango changu kisifanana cha Mwijaku.
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei. Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewe.
Kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu. Na sisi tunaenda kufanya control huko. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe. Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka IT, sio nasubiri mpaka IT ndio usafirishe nani? Usafirishe mzigo au magari ya magazeti. Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza.